Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ardhi mwandamizi, nimemwakilisha kamishna wa ardhi msaidizi kwenye kikao cha uhamasishaji wa urasimishaji wa eneo la Tarakea kwenye kata ya Tarakea Motamburu. Hiki ni kitongoji, ni kijiji cha Mbomai ambapo kimeendelezwa kimji pasipo kupangwa na kupimwa. Kwa hiyo makazi mengi yamejengwa kiholela na hivyo hamna miundombinu ya kutosha. Sasa hivi lengo la serikali ni kupanga, kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuweze kuhamasisha wananchi waweze kupata mwamko wa kupimiwa na kisha kumilikishwa. Wakishapimiwa, ina maana kwamba tutaweza kupata maeneo ya kupitisha miundombinu ya barabara, nguzo za umeme, sehemu za kuweka mitaro ya maji ya mvua pamoja na mabomba ya maji. Na pia serikali inaweza ikapata pia pato, kwa maana kwamba kila anayemilikishwa kipande cha ardhi anakuwa na kodi ya ardhi ya kulipa kila mwaka. Kwa hiyo wananchi watapata miliki ambazo ni salama, watachangia kwenye pato la serikali na makazi yao yatakuwa pia ni salama na kwa kuwa na miundombinu inayostahili.
Katika eneo la Tarakea tunatarajia kurasimisha viwanja visivyopungua 3,000 katika makazi ambayo yamejengwa kiholela. Katika maana kwamba eneo hili tuna viwanja ambavyo viko surveyed vilivyopimwa 178. Hasa katika lengo la kupanua wigo wa mapato ya serikali, lazima tuongeze viwanja vilivyopimwa ili serikali iweze kupata mapato. Hivyo tunataraji kurasimisha makazi yasiyopungua 3,000. Na katika eneo hili la Tarakea mjini lazima tuende na eneo mbadala, katika maana kwamba tunapakana na Kibaoni. Kwa ukiangalia hali ya ukuaji, tukishamaliza eneo hili la Tarakea mjini Motamburu, tutahamia upande wa pili ambao ni eneo la Kibaoni. Lakini kitu kikubwa ambacho labda baadaye kitakuja kutusumbua, sio kutusumbua katika maana kwamba sisi kama wataalamu tutatoa elimu kwa wananchi kama tulivyoeleza leo kwamba gharama zile za shilingi 150,000 zitahusu zoezi zima la upangaji na upimaji. Mara nyingi wananchi wanakuwa na changamoto moja tu ndogo ya kutokuelewa kwamba sasa tuna lipa 150,000. Je, fedha hiyo inaruhusu mpaka kupata hati miliki? Kwa hilo swala na imani kwenye vikao vya wananchi tutawaelimisha na tutaelewana na tutaelimisha vizuri. Hiyo ndio changamoto kubwa tu katika swala zima la urasimishaji.
Kimsingi sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 inakataza mtu asiye raia kumilikishwa ardhi kama sio mwekezaji. Sasa mtu yoyote ambaye ameingia kwa njia yoyote ile ambayo sio stahili, hata kama amesha kuwepo kwenye eneo hili, hataweza kumilikishwa, kwa sababu katika kumilikisha tunatumia vitambulisho vya taifa. Kwa sababu hana kitambulisho cha taifa, hana utaifa wa Tanzania, hataweza kumilikishwa. Kwa hiyo kama yupo kwa bahati mbaya, atashauriwa kukabidhi ardhi kwa raia wa Tanzania. Raia hatamilikishwa. Kimsingi kwa kweli ni swala ambalo sio sahihi kuruhusu mtu ambaye si raia kumiliki ardhi kwenye ardhi ya Tanzania, na hata akiwa amekuja kama mpangaji lazima awe na kibali cha kuishi nchini kwa kufuata sheria ya uhamiaji wa Tanzania. Awe na kibali cha kuishi nchini na kibali cha kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo yeyote atakaye kuwepo na hajafuata taratibu hizo anakuwa ni mhamiaji haramu. Kwa hiyo watu mamlaka za zinazostahili ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani inawajibika kumchukulia hatua na kumrudisha kwao.
Kulingana na population ya watu. Hasa tunaomba hili swala lifanyike kwa wakati na kwa haraka, ili angalau ikiwezekana Tarakea ipewe mamlaka ya kuwa mji mdogo ili iweze kujiendesha vizuri. Kwa hiyo mimi ni muombe mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wenyeviti wa vitongoji ili swala tukalifanyie kazi kwa wakati, ili swala la mpango miji likatekelezeke na swala la urasimishaji wa ardhi likawezekana, ili angalau ikiwezekana Tarakea ipewe mamlaka ya mji mdogo ili iweze kujiendesha kwa wakati na ikae vizuri, maana ni mji ambao wa kibiashara zaidi.
Hili kwa kuwa eneo hili ni moja ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa, na changamoto kubwa ya maeneo haya ni changamoto ya ardhi. Kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwepo na ujenzi holela ambao unasababisha migogoro mingi ya ardhi, na ukiangalia kwa wilaya ya Rombo, eneo linaloongoza kwa migogoro ni eneo la Tarakea. Mojawapo wa kata ya vijiji vinavyoongoza pia Mbomai ni mojawapo wa kijiji ambacho kinaongoza kwa migogoro ya ardhi. Hivyo basi, endapo jambo hili litafanikiwa kwa wakati, naamini kwamba tutapunguza kwanza migogoro ya ardhi, kwanza migogoro ya ndugu kwa ndugu, familia na watu wengine ambao kimsingi wamekuwa wakilumbana kutokana na maeneo yao mengi kutorasimishwa. Sambamba na hilo ni swala la njia.
Migogoro mingi ndani ya kata ya Tarakea Motamburu inasababishwa na mambo madogo madogo sambamba na kusogea hatua moja na vingine ambavyo vingi hivi ni njia ambazo wengi wanazihitaji, lakini kutokana na uchu wa ardhi walionayo watu wa eneo hili inakuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi, wageni waliokuja kwa ajili ya kufanya zoezi hili, zoezi hili tulifanye kwa wakati ili kupunguza migogoro. Na endapo eneo hili litarasimishwa kwa wilaya ya Rombo na Amili, kwanza litaingiza mapato mengi ya halmashauri na wilaya kwa ujumla, kutokana na eneo hili kuwa ni eneo la kiuchumi na shughuli nyingi za hapa ni kilimo, ufugaji na biashara.
Msukumo kwenye serikali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ameshatoa msukumo kwenye serikali. Kazi ni kuungana pamoja na viongozi wenzetu tuhakikishe kwamba ajenda hii ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kijiji cha Mbomai na kata nzima ya Tarakea Motamburu basi wanaenda kupata mipango miji na kurasimishiwa maeneo yao, na hii tutakuwa tunahakikisha kwamba katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumemuunga Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tayari ameshakasimu mamlaka ya kwa waziri wa ardhi, ambayo sasa wataalamu wameshafika sasa hapa leo, wameshatoa elimu. Sisi kazi yetu kama viongozi ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaenda kuwashirikisha wananchi jambo hili na kuhakikisha kwamba utekelezaji wake utafanyika kwa wakati ili tuweze kukamilisha dira ya maendeleo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Nataka niwahakikishie wataalamu, sisi hatutamwangusha Mheshimiwa Rais. Chama cha Mapinduzi kiko imara, Mheshimiwa Mwenyekiti yuko pale, tuko na Mheshimiwa diwani imara. Mmesikia namna ambavyo alikuwa anaeleza kwamba tumeshachelewa. Sasa hivi ina maana kwamba hatuna nafasi nyingine ya kusema kwamba tuna muda wa kujadiliana. Sasa tunakwenda kazini kuhakikisha kwamba kazi inafanyaje? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi.
Unaangalia Boss